Ni urongo ambao unajenga mawadda, unajenga mapenzi baina ya mume na mke. Haya ndio yaliyokusudiwa. Niwapeni mfano. Mkeo amepika chakula, amekuandalia chakula kizuri leo usiku, asha leo hivi tukitoka hapa msikitini ukifika nyumbani, sio wataka kutekeleza hii hadithi kuanzia leo. Sasa ukifika nyumbani umeandaliwa chakula kizuri sana. Kisha mkeo akakuuliza, vipi, unaje chakula leo? Waionaje nini nimekuandalia? Sasa wewe katika nafsi yako umeona kwamba kile chakula kwa uhakika hakipandi. Kiuhakika, kiukweli. Sasa ule ukweli usimwambie. Sio kama tunaelewana? Usimwambie, msifie kile chakula. Akutengezea machapati, sijui na manini na Tarik. Sio sawa? Na vitu. Sasa lakini hakuzijulia julia, pengine labda bado yajifundisha fundisha. Lakini maskini binti ya watu, mashallah, jazakallahu khairan. Yuko hapo tangu baada al-asr. Amesikia wewe uenda darasani, akaingia, basi ngoja leo akitoka darasani atakuja ataona vitu vizuri vizuri. Akawa yuanang'ana yuanang'ana yuanang'ana, kijasho cha mtoka, akakuandalia. Alafu akakuuliza, haya sasa vipi? Waonaje hizi na nini? Msifie. Mwambie mimi sijala chapati kama hizi leo. Sijawahi kula. Hata kama ndani ya roho yako chapati gani hizi? فهذا الكذب جائز. لماذا؟ لأنه يؤدي إلى ماذا؟ ألفة بين الزوجين. وهناك لو تمام ukweli كيف يكون؟ ما إخوان تلتا خصومة